Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa miwa katika soko la Tandale jijini Dar es Salaam wamelalamikia miundombinu ya kuhifadhia na kufanya biashara zao sokoni hapo kwamba sio rafiki. Wamesema kuchelewa kukamilika kwa soko jipya kumeendelea kuwa adha kwao, kwani hulazimika kufanya biashara nje na kuhifadhi miwa yao nje, hali ambayo hupelekea kupungua kwa ubora wa bidhaa hiyo, ambapo wameiomba serikali kuharakisha ujenzi wa soko jipya ili na wao wapate sehemu ya kufanyia biashara na kuhifadhia bidhaa zao.
Changamoto tuliokuwa nayo, miwa ipo chini na tunakosa kitu cha kuweka kama kivuli juu ambacho kingeweza kutusaidia, lakini tupo tukisubiri soko limalizike.
Kwa sababu si Magufuli kafa, hamna mashughuliko ya ukweli. Lakini hili jambo tunaomba kwamba serikali walifanyia maarifa ghafla tu, tusikae katika hali kama hizi, si hali salama zaidi.
Hii inatusumbua sana kwa sababu kule sokoni ni sehemu ambayo ni ya yani ni sehemu ambayo jua halipigi. Biashara yetu ikilala hapa kwa pamoja huwa inapigwa na jua, na jua ikishakauka tunapata hasara zaidi.
Changamoto kama si madereva, ukishapakia unapokuwa unaingia hapa sokoni, miwa ipo kama hivi kwenye mazingira, unaweza ukakaa hata wiki moja, siku tatu mara nyingine. Ndio changamoto ambazo tunazopitia sisi. Kwani kwamba unapokaa tena hapa mjini ni kwamba hela unatumia.
Tuendelee na Kurasa. Ukosefu wa maji safi na salama katika kata ya Manyamanyama wilayani Bunda mkoani Mara umepelekea wananchi kutembea umbali mrefu kutafuta maji, jambo linalopelekea wananchi hao kujeruhiwa na wanyama wakali kama fisi pamoja na kubakwa. Wakizungumza na EATV, baadhi ya wananchi hao wamesema shida ya maji imekuwa ikiwafanya kutembea usiku kwenda visimani ili kupata maji, ambapo usalama wao unakuwa mdogo kutokana na matukio ya ubakaji na kushambuliwa na wanyama wakali na hasa wakati mwingine kupigwa na waume zao.
Maji yanatutesa sana. Tunaamka saa 9 kwenda kutafuta maji. Wakati mwingine wanafika kule kisimani wanakuta maji yameisha. Yaani hata kukupika penyewe ni shida. Watoto wanamaliza hata siku 3 hawajaoga. Hapa tulipo unavyotuona ni wachafu, maji hamna ya kuoga.
Raia wengi wamekuwa wakihangaika kwa kutafuta maji usiku wa manane, lakini saa zingine wengine wamekuwa wakipata madhara kabisa wakati wa utafutaji wa maji hayo. Wamekuwa wamekwenda kwenye visima ambavyo ni vya muda mrefu, vingine vilishakauka, wengine wamekutana na changamoto nyingi za kung'atwa na fisi huo usiku wa manane wakitafuta maji.
Kuna taasisi ambazo zina uhitaji mkubwa wa maji ikiwemo magereza na chuo cha ualimu. Sasa mradi huu ndio majibu kabisa ya mahitaji ya upungufu wa maji maeneo hayo.
Wakati umefika sasa, maeneo haya tangu uhuru hawajawahi pata maji, maeneo ya Manyamanyama tangu uhuru hawakuwa hawajapata maji. Tukaona sasa tufanye usanifu wa kuandika andiko mradi. Baada ya kuandika andiko mradi, nishukuru wizara ikapitisha andiko hilo la bilioni 1.1 kwa kuanza kutekeleza.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Baadhi ya madereva bodaboda katika jiji la Dar es Salaam wamesema kuwa bima ya chombo cha moto ni suala la msingi kwa madereva wa vyombo hivyo, hususan pale wanapofikwa na majanga mbalimbali kama vile ajali na mengineyo. Wamesema kuwa bima ya chombo cha moto ina faida sio tu wanapopata matatizo ya ajali, lakini pia huondolewa usumbufu kwa polisi pale wanapokamatwa. Hivyo kutoa wito kwa madereva wengine kuzingatia kukata bima ya vyombo vyao ili kujihakikishia usalama.
Changamoto ni lazima kwa sababu ya serikali ilivyo, yani ilivyotupangia katika vyombo vyetu, ni lazima tuwe na bima. Kwa hiyo changamoto zinakuwepo, ukifika pale ukikamatwa, ukiambiwa bwana, kama una bima unapigwa faini, kama unayo unaachiwa.
Kiukweli chombo cha moto kinahitaji bima, na mpaka dakika hii bima ndo bado kidogo, nilibakisha kama mwezi mmoja kuisha, inahitajika ipatikane. Wito wangu wa dereva ambaye hana bima, kiukweli atakiwa apate bima kwa wajibu wa sheria barabarani.
Yani changamoto inakuwepo kwa sababu hata ukikamatwa na askari ni kukagua chombo ikiwa haina bima, kwa hiyo lazima fine zinakuwepo. Fine lazima, yani changamoto kama hizo, fine kama hivyo, na unaweza ukatembea barabarani unakuwa unaogopa askari kwa sababu chombo haina bima.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuandalia Kurasa, mimi ni Samson Charles. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini sana kutoka hapa East Africa Television.
Kurasa.